Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wakati bei za nafaka zikiendelea kupanda, Uturuki yasema Urusi na Ukraine zimepiga hatua katika mazungumzo ya kuondoa vizuizi. Wakulima nchini Uganda wanaingiza kipato kikubwa kutokana na mafuta ya mawese baada ya mataifa mengine kupunguza uuzaji nje wa bidhaa hiyo kutokana na mzozo wa Urusi na Ukraine. Na maneno kadhaa ya Kiswahili yaingia kwenye kamusi maarufu ya Oxford ya Uingereza. Tutatazama hatua hii inamaanisha nini kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Uturuki inasema hatua zimepigwa katika kupunguza uhaba wa chakula unaosababishwa na Urusi kuzuia usafirishaji wa nafaka kutoka ndani ya Ukraine. Uturuki inasema Urusi na Ukraine katika mazungumzo mjini Istanbul wamekubaliana njia za kuhakikisha usalama wa njia za usafirishaji wa nafaka hiyo. Mfumo utawekwa Uturuki kukagua bidhaa zinazouzwa nje ya nchi na kuhakikisha usalama wa meli za mizigo. Umoja wa Mataifa utasimamia shughuli nzima. Urusi bado haijatoa tamko kuhusu mazungumzo hayo, lakini inafikiriwa kuwa huenda makubaliano yakatiwa saini wiki ijayo ikiwa Rais Putin atakubali. Kwa sasa dunia inaendelea kukabiliana na uhaba wa chakula na ongezeko la gharama ya maisha kufuatia vita kati ya Urusi na Ukraine. Barani Afrika, serikali ya Kenya imelazimika kutoa awamu nyingine tena ya ruzuku katika juhudi za kuepuka kuongezeka kwa bei ya mafuta. Lita moja ya mafuta Kenya inauzwa kwa $1 na senti 34. Kenya na Uganda zimeshuhudia maandamano kuhusu ongezeko la gharama ya maisha kuhusiana na chakula, wakati watu wakitaabika kununua bidhaa za kawaida kama vile mafuta na dawa. Maandamano mitaani kama hayo yameshatokea katika nchi za Guinea, Ghana, Msumbiji pamoja na Afrika Kusini. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Kwa saa kadhaa polisi wamekabiliana na waendesha pikipiki katika maeneo mbalimbali ya biashara mjini Jinja, wilaya iliyopo kilomita 80 kutoka mji mkuu wa Uganda, Kampala. Mwaka jana mafuta hapa yalikuwa yanauzwa kwa $1, leo imeongezeka kwa senti 60 za Kimarekani. Katika mji mkuu Kampala, gharama za maisha zinawalazimu wengi kukubali uhalisia mpya.
You take what is essential,
Unachukua kilicho muhimu na kuacha vingine, lakini sio maisha ambayo tunapaswa kuishi.
live in.
The taxes are high, the fuel prices are high.
Kodi zipo juu, mafuta yamepanda bei, vyakula kama unga wa ngano zimepanda. Mwishowe tunakuwa tunataabika, lakini hatuwezi kufanya chochote kile.
Suffering, but we don't have an alternative.
Nchi jirani ya Kenya, waandamanaji wameapa kutia kambi ndani ya ofisi ya rais mjini Nairobi. Wanaitaka serikali iingilie kati kupunguza bei za bidhaa za kawaida. Ukame umeathiri nchi hii kwa misimu mitatu mfululizo. Mvua zilizotarajiwa kunyesha mwezi Machi na mwezi Mei hazikunyesha na kusababisha upungufu wa mahindi. Vita vya Ukraine vimefanya hali kuwa ngumu zaidi kwa kuathiri uagizaji wa ngano, mahindi na mbolea, sio tu ndani ya Kenya lakini pia maeneo mbalimbali barani Afrika. Serikali ya Kenya inakubali kuwa janga hili ni funzo tosha, na hadi pale serikali itakapochukua hatua zaidi, hali hii itazidi kuendelea. Nchini Ghana, mamia ya waandamanaji waliingia mtaani wiki chache zilizopita wakipinga ongezeko la gharama za maisha.
The domestic conditions within each of these countries,
Hali halisi katika nchi hizi itaamua jinsi watu watakavyopokea bei hizi na jinsi gani maandamano haya yatakavyokabiliwa. Wakifika kiwango cha kushindwa kuzuiliwa, hapo ndivyo nguvu zaidi zitahitajika kukabiliana na maandamano haya.
then you will have extreme violence.
Serikali katika nchi mbalimbali barani humo zina msimamo tofauti ya jinsi ya kutatua tatizo hili. Nchini Uganda, rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni ameonya kwamba kuingilia namna yoyote ile ili kutatua ruzuku au kupunguza ushuru ungemaliza akiba ya kigeni ya nchi. Tanzania imetoa pungufu ya bei za mafuta, lakini bei bado inaendelea kupanda.
Wakati serikali katika maeneo mengine ya bara la Afrika wakiwa chini ya shinikizo kutoka kwa raia wao, wataalamu wameonya kuwa suluhisho linabidi lipatikane haraka iwezekanavyo kuliko kusubiri hadi baadaye. Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, tuzungumze sasa na mkuu wa shirika la kilimo cha kisasa unaweza kusema AGRA, Vianney Rweyendela. Vianney, karibu sana. Hivi huu uhaba wa chakula kweli ni kutokana na vita vya Ukraine na Urusi tu?
Asante sana Salim. Katika hali ya kawaida tunafahamu kwamba bei za chakula katika bara la Afrika huwa ni zaidi ya 40% kulinganisha na sehemu zingine za dunia, na Afrika inaagiza chakula kutumia takriban bilioni 43 kwa mwaka kwa chakula. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba tatizo la Ukraine na Uviko limeongeza lile tatizo lililokuwepo kwa maana
Vianney, Bwana Rweyendela, naona laini yako kidogo inasuasua.
mshono ambako kwa sababu uhaba wa chakula ulikuwepo kwa vile ukiangalia katika hali ya kawaida nchi 14 Afrika zinaweza kuzalisha ngano, lakini kwa sababu wakulima wa nchi kama Ukraine nilikuwa nasema ukiangalia kwa ufasaha zaidi, lakini Ukraine, kwa hiyo unakuta kwamba sasa
Bwana Rweyendela, naona laini sio nzuri sana hiyo. Tunaweza kujaribu tena kumwangalia kama anatusikia. Sasa Bwana Rweyendela, labda niongeze kitu kimoja hapo. Kwa taifa ambalo uko kama Tanzania mathalan, wanasema kilimo ndo uti wa mgongo. Wamekuwa wakifanya kilimo miaka nenda miaka rudi. Kwa nini mpaka leo wanashindwa kujitosheleza na wanalazimika kuagiza chakula?
Kwa sasa Tanzania tunasema ni net exporter wa chakula. Tanzania inajitosheleza kwa chakula kwa sababu uzalishaji wa chakula kwa Tanzania sasa hivi ni 126% ya kile tunachokihitaji. Na ukiangalia zao kama mchele, Tanzania sasa hivi inaagiza mchele, inapeleka mchele nje. Lakini tatizo sasa ukipeleka kwa Afrika linakuja ni ile miundombinu ya kusafirisha chakula ndani ya Afrika inakuwa inaleta ugumu kidogo, na ndio maana unakuta nchi zingine inakuwa ni rahisi kupata chakula kutoka nje kuliko kutoka katika nchi zingine za Afrika. Kwa hiyo tunaongelea miundombinu ya usambazaji wa huduma pamoja na bidhaa ndani ya Afrika bado ni tatizo kidogo ambalo inasababisha inapunguza kitu kinaitwa uthabiti, resilience kwa bara la Afrika kupata chakula. Na ndio maana tunasema umuhimu sana sasa hivi ni wawe na ushindani katika uzalishaji.
Na nashukuru sana Vianney Rweyendela kutoka shirika la AGRA AGRA. Laini haikuwa nzuri sana bwana Vianney, na naomba radhi sana, lakini tumepata mawili matatu ambayo uliweza kuzungumza nasi. Shukran sana. Moja kwa moja kutoka Dodoma. Naam, tukisalia hapo hapo kuhusiana na athari za vita vya Ukraine, uhaba wa mafuta ya alizeti umesababisha kuongezeka mahitaji ya mawese kimataifa ambayo yanatumika kama mbadala wa mafuta ya kupikia, lakini pia kama kiungo katika kutengeneza sabuni. Nchi za Asia ambao ni wazalishaji wakuu wa mafuta ya mawese wamesimamisha mauzo ya bidhaa hii nje ili kukidhi mahitaji yao wenyewe, na hii imebadilisha sana maisha katika kisiwa kidogo cha Ziwa Victoria kilichopo nchini Uganda, ambacho michikichi kwa ajili ya mafuta inakuzwa. Wakulima sasa wanapata fedha zaidi kutokana na kuuza mavuno yao ya mawese yanayojulikana kama matawi ya matunda. Ambwene Mwamwaja ana taarifa hiyo.
Ni takriban muongo sasa umepita. Euraria Nabosa alikuwa mama wa nyumbani, na kwa nyakati tofauti aliuza samaki waliovuliwa na mumewe, lakini sasa anamiliki shamba la michikichi na pia amewekeza kipato chake katika miradi mbalimbali.
Ne neenyigira mu kinazi.
Nilielekeza nguvu zangu zote kwenye mafuta ya mawese. Nilikuwa nikifanya kazi ngumu zote, nikifyeka magugu, ningeshika hata panga refu na kukata matawi ya matunda chini wakati miti ilikuwa bado mifupi. Niliokoa kila shilingi niliyoweza kuhifadhi. Kutoka kwa ekari 7 nilizolima kwanza, niliweka akiba ya kutosha kununua shamba lingine la michikichi la ekari 12. Nimejenga nyumba ya kisasa na nimewekeza hata kwenye boti za uvuvi.
Bwe twatandika okukungula ebinazi ne ntandika okutereka ssente.
Ukuaji wa miwese umebadilisha maisha kisiwa cha Bugala. Wakulima wanaweza kusomesha watoto wao shule, kuimarisha makazi yao na kutengeneza kazi kwa watu wengine katika jamii yao. Bei mpya kwa fungu la matunda mapya huamuliwa kila mwezi na wawakilishi wa wakulima, serikali na wasindikaji wa mafuta ghafi ya mawese. Bei yake inakwenda sambamba na bei ya kimataifa inayopangwa nchini Malaysia. Kutoka dola za Kimarekani senti 35 kwa kila kilo moja ya matunda mwezi Januari, wakulima sasa wanapata angalau senti 39 kwa kila kilo wanayouza. Fungu moja linaweza kuwa na uzito wa hadi kilo 20 na mkulima anaweza kuvuna ukubwa wakati wa gari la mizigo kwa siku. Zaidi ya wakulima 2000 wanalima mafuta ya mawese hapa, na taratibu zao za kila siku hazihusiani na masuala katika soko la kimataifa. Wengi hawakujua ni kwa nini bei ya mazao yao ilikuwa ikibadilika kwa kasi, hususan katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita. Lakini Deogratias Sesanga anasema pamoja na kwamba mazingira yaliyosababisha kupanda kwa bei hiyo ni ya kusikitisha sana, anafurahi kwamba mazao yake yanachangia katika kutoa njia mbadala katika mgogoro uliopo.
Kati bw'ogula sabbuuni owulira ebbeeyi
Unaona, bei za bidhaa nyingi zinapanda. Sikujua hata hali ya sasa ni kwa sababu ya vita vya Ukraine. Najua mafuta ya matunda haya hutumika kutengeneza sabuni na sabuni inakuwa ghali, lakini sijali kwa sababu najua kuwa ninachokipanda kina thamani. Kwa hiyo nina furaha.
nawe osanyuka.
Mafuta ghafi ya mawese yanayochakatwa hapa yataishia kwenye kiwanda cha kusafishia mafuta upande wa pili wa ziwa, na baadhi ya bidhaa zinazotengenezwa nayo zinaishia kwenye shelfu za maduka makubwa, lakini bado ni kidogo sana kukidhi mahitaji kitaifa.
If, for example, had planted 100,000
Kwa mfano, tungepanda hekta 100,000, kwa sasa tungekuwa tunajiendesha kama nchi. Lakini sasa badala yake tunazalisha asilimia 20 tu ya kile tunachohitaji.
would require.
Lakini hata kama serikali inafikiria kuipanua sekta hii, lakini imekuwa na upande mbaya tangu kuanzishwa kwake katikati ya miaka 2000. Kile ambacho zamani kilikuwa kijiji tulivu cha wavuvi, sasa kina nafasi katika sekta ya kimataifa ambayo inabadilika kwa kasi zaidi kwa sababu ya mzozo wa Urusi na Ukraine. Wakulima wa Kalangala wamefurahi kuwa sehemu ndogo katika kutatua uhaba unaoendelea wa bidhaa muhimu. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Maelezo zaidi kuhusiana na sakata zima la upungufu wa chakula duniani, upungufu wa bei, kupanda kwa bei za mafuta, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la Afya Duniani limeonya kuwa Afrika inakabiliana na ongezeko la hatari ya mlipuko wa magonjwa yanayosababishwa kutokana na wanyama kwenda kwa binadamu. Inasema mlipuko hii imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 60 katika mwongo mmoja uliopita, ambapo magonjwa mengi yalishuhudiwa mwaka 2019. Idadi kubwa ya maambukizi yalihusiana na Ebola na magonjwa mengine ya kutokwa na damu kama denge, kimeta na ndui. Viongozi wa Marekani na Israel wamesaini makubaliano ya kuahidi kuizuia Iran kamwe kutopata silaha za nyuklia. Bwana Biden amesema Marekani bado inataka kuishawishi Iran kuzingatia masharti ya kimataifa ya kuizuia kupata nyuklia ili kuepuka kuwekewa vikwazo. Amesema ilikuwa ni kosa kubwa mno kwa mtangulizi wake Donald Trump kujiondoa kwenye makubaliano yaliyokuwepo. Matangazo haya kumbuka pia yapo mubashara kupitia Facebook na YouTube ya BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Taarifa katika baadhi ya vyombo vya habari nchini Iran zinasema wanawake wamekamatwa kwa kushiriki katika kampeni mpya ya kupinga sheria inayowataka kuvaa hijabu wanapotembea hadharani. Mapema wiki hii, baadhi ya wanawake walianza kampeni ya kusambaza picha zao walizopiga bila hijab. Kampeni hiyo ya wanawake ilifanyika Jumanne iliyopita, siku moja sawa na sherehe maalum iliyoandaliwa na serikali ya Iran inayofuata sheria za Kiislamu iliyopewa jina la Hijabu na Utakatifu. Sherehe hiyo ilikuwa na lengo la kuchochea wanawake kuvaa hijab wanapokuwa hadharani. Katika kipindi cha wiki chache zilizopita, mamlaka katika miji mbalimbali, hasa ile inayojulikana kuwa na misimamo mikali ya kidini, ilianza kuweka sheria kali kwa wanawake wasiovaa hijab hadharani, ikiwemo kuwazuia kuingia benki au vyombo vya usafiri wa umma. Katika kampeni hiyo iliyoendeshwa kupitia mitandao ya kijamii na baadhi ya wanawake wa Iran wakijionyesha picha za kuvua hijabu zao na kuweka mitandaoni kuonyesha ukaidi dhidi ya sheria hiyo. Wanaharakati wa masuala ya wanawake wameiokoa serikali kwa hatua yake hiyo, ikisema inatumia suala hilo kama kivuli cha mwendelezo wa vitendo vyake vya ukandamizaji dhidi ya wanawake. Mapema jaji mkuu wa mahakama ya kidini alilitaka shirika la kijasusi la Iran kuchukua hatua kali dhidi ya aliowaita wapinga hijabu, akisema wanapaswa kuchukuliwa kama maadui wa Iran. Naam, kamusi maarufu na inayoheshimika ya Kiingereza ya Oxford imeongeza maneno 200 mwaka huu. Hii ni kamusi ya Kiingereza ya Afrika Mashariki. Kila mwaka kamusi ya Oxford huongeza japo maneno mapya, hasa ambayo yamevuma au kupata maarufu kwa kutumika mara nyingi. Maneno yaliyoongezwa yanatumika zaidi katika, kama nilivyosema, maeneo ya Afrika Mashariki. Mataifa ya Uganda, Kenya na Tanzania yote yana historia ya ukoloni wa Mwingereza. Baadhi ya maneno ambayo yameingia mwaka huu ni pamoja na chapo, ambayo ni chapati na hutumika sana nchini Kenya. Neno chips mayai limeingia huku ingawa zege halijaingia. Hili ni maarufu sana kwa chakula cha Tanzania huko, chips mayai. Na kutoka Uganda, katogo limeongezwa kama ambalo pia ni jina la chakula cha kustaftahi, ikiwa ni matoke yaliyochemshwa pamoja na mazagazaga mengine. Maneno mengine ni pamoja na mama ntilie. Mama ntilie imeingia, bongo, bongo flavor, daladala, machinga, kashata, kiondo, manamba, kolabo, come we stay na maneno mengi mengi. Lakini nini sababu na siri ya maneno haya kuingia katika kamusi hii? Tuzungumze na Consolata Mushi, katibu mkuu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Tanzania, BAKITA. Consolata, karibu sana. Nakumbuka mmoja ya maneno ambayo aliingia mwaka 1920 wakati wa koloni wamekuja katika bara letu lilikuwa ni buibui na lingine lilikuwa bwana, wenyewe wanasema bwana. Hii inatusaidia vipi sisi kukuza Kiswahili?
Kwanza kabisa, yani inatudhihirishia kwamba lugha haisimami peke yake. Kila lugha inachota maneno kwenye lugha ambayo iko karibu nayo. Na hii ni kanuni mojawapo tu katika lugha zote duniani kwamba hakuna lugha ambayo haina mchanganyiko wa maneno kutoka kwenye lugha nyingine. Kwa hiyo Kiingereza nacho kimechota maneno kutoka kwenye Kiswahili kama Kiswahili ambavyo tumechota maneno kutoka kwenye Kiingereza. Sasa kwetu kwa maneno kuchukuliwa kwenye Kiswahili na kuingizwa kwenye Kiingereza, kwanza inatufanya tuone kwamba sasa lugha yetu inakwenda kwa kasi, inakubalika katika lugha mbalimbali. Kwa hiyo kule kukubalika na kuweza kuingiza kwenye kamusi inaifanya lugha yetu sasa ichangamane na lugha nyingine, na maneno yake sasa yameanza kuuzika kwenye lugha nyingine kama Kiingereza.
Naam.
Na si hivyo tu, naam, unasema?
Naam. Nasema moja ya neno ambalo mwaka huu limeingia limenifurahisha sana ni nyama choma. Nyinyi kama BAKITA huwa Oxford inawapigia simu na kusema maneno gani ambayo yamevuma na labda mnajadiliana lipi liingia kwenye kamusi?
Pamoja na kwamba kwa mwaka huu hatujawasiliana nao, lakini nina imani kwamba wamehusisha watu wanaozungumza Kiswahili na wanaofahamu vizuri lugha ya Kiswahili. Lakini pia kanuni mojawapo ya kuchukua neno na kuliingiza kwenye lugha ni kule kuangalia neno ambalo limezoeleka zaidi na watu wanalipenda, na kwako wewe unaona kwamba ukiliongeza kwenye lugha yao, kwenye lugha yako linaongeza kitu ambacho hakipo. Kwa mfano, angalia neno chipsi mayai. Inawezekana kwenye utamaduni wa Mwingereza neno chipsi mayai halipo, au pengine chakula hicho kwao si cha utamaduni. Kwa hiyo anapotafuta maneno kama hayo na kuyaingiza kwenye kamusi yake, kwanza anaisheneza lugha ya Kiingereza kwa maana ya kwamba ameiongezea maneno na kuonyesha kwamba lugha yake inakuwa. Lakini si hivyo tu, ina maana hata utamaduni wa chakula hicho sasa wengine watatamani kuujua. Kwa hiyo kuna watu watakaojifunza kwamba chakula hiki kikoje, kinatumiwa na watu gani. Kwa hiyo tutabadilishana utamaduni.
Naam.
Kuna watu watajifunza utamaduni wa Afrika Mashariki, lakini pia kujua watu hawa utamaduni wao wanakula nini, na wako ambao vile vile Watajaribu kuandaa chakula kama hicho kwa wale watakaoweza na kukitumia. Kwa hiyo mimi naona ni fahari kubwa kwa lugha ya Kiswahili kwa kuweza kutoa maneno ambayo sasa yanaingia kwenye Kiingereza na kwenye lugha nyingine, bado itaendelea kutoa maneno hata kwenye lugha nyingine zaidi ya Kiingereza, na ni kanuni mojawapo ya lugha.
Kuna kabisa na katika neno ambalo lingine ambalo limejumuishwa mwaka huu ni chapo, ambayo Wakenya wengi wanamaanisha chapati, lakini kuna neno kabisa la chapati. Hii ina maana kwamba ni lugha, kitu kimoja kinaweza kuwa na maneno zaidi ya moja, sio?
Naam, tunapozungumza visawe kwa maana ya kwenye maneno yanayotumika katika lugha, neno moja linaweza likawa na maneno yanayotambulisha kitu hicho mawili au hata zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba chapati sasa utakapoangalia kwenye kamusi utapata hilo neno chapo, utapata na chapati, na pengine siku zijazo utapata neno lingine. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yanarejelea kitu kimoja. Kwa hiyo tunaita visawe. Na wakati mwingine inawezekana isiwe na maana ile moja kwa moja, yakawa ni maneno yanayokaribiana au ikawa na maana ile ile kama tunavyoona kwenye chapo na chapati.
Nashukuru sana Consolata Mushi kutoka BAKITA. Shukran sana kwa tathmini yako hiyo moja kwa moja kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Asante sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Jina langu ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Tumulike sasa mtu mwenye kasi zaidi barani Afrika. Anakwenda kasi kujaribu kufika Marekani ili aweze kuwahi kushiriki michuano ya riadha ya dunia inayoanza kesho. Ferdinand Omanyala kutoka Kenya amepata viza yake ya kwenda Marekani leo asubuhi. Omanyala anayekimbia mbio fupi alianza kupata wasiwasi wa kushiriki michuano hiyo baada ya viza yake kuchelewa mno. Anatarajiwa kusafiri usiku huu na huenda akawa na muda mchache sana wa kujitayarisha kabla ya kushuka uwanjani na kuonyesha mbio zake hizo, kama unamuona hapo akifanya mazoezi. Tuungane sasa na Lynn Wachira ambaye yuko Eugene, Marekani, huko Oregon kwenye mbio za dunia zitakazofanyika. Lynn, mnasikia Omanyala ameondoka JKIA, yuko njiani?
Tayari ameondoka. Zimekuwa ni siku mbili siku tatu hivi za wasiwasi kwa Omanyala. Kwa wakati mmoja alidhani kwamba hataweza kuwasili, lakini kufikia sasa ndiyo ameondoka nchini Kenya, lakini swali kubwa ni ataweza kufika hapa katika muda sawa na kuweza kushiriki mashindano ya riadha ya dunia. Inasubiriwa kuonekana kwa sababu kwa sasa anatabiriwa atawasili katika mji wa Eugene, ikiwa ni saa 2 tu kabla ya mashindano yake kung'oa nanga. Tilia maanani kwamba atahitaji kusafiri kutoka uwanja wa ndege kufika kuchukua cheti chake cha, yani kile cha accreditation, kuonyesha kwamba yeye ni mwanariadha ambaye anaruhusiwa kushiriki mashindano haya. Basi pia lazima afike uwanjani katika tuseme ile saa 1 kabla ya mashindano. Kwa hivyo inasubiriwa kuona ni nini, kuonekana ni nini kitakachotokea. Kwa sasa hatuwezi tukasema kwamba atawasili katika muda unaofaa, lakini tunaweza kuthibitisha kwamba yuko njiani. Na habari za usafiri na tuseme changamoto ambazo wanariadha wanakumbana nazo zimetawala mashindano haya, ikiwa ni siku moja tu kabla ya mashindano kung'oa nanga, kwani Omanyala ni kati ya wanariadha wengi ambao wamekabiliana na changamoto za kupata vyeti, kupata yani visa. Nchini Kenya kuna mwanariadha mmoja kwa sasa bado hajapata cheti chake cha usafiri ama tuseme visa, Sheila Chepkirui ambaye anashiriki mbio za mita 10,000. Mbio zake zinafanyika siku ya
Lynn, nashukuru sana. Nashukuru sana Lynn, muda umetupa mkono. Bila shaka Omanyala atafika na kuweza kuwahi katika mbio zake hizo. Lynn Wachira huyo akiwa Eugene, Oregon nchini Marekani. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Siku mwema, alamsiki.